Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ndindo, you know, right? That's kind of the vibe, yeah.
Kwenye matamasha kama Gigy huwaga ni mtu wa kupendeza sana. Nataka nijue muonekano wako wa leo nani kakuvisha?
As always, ananipisha kwenye show zangu, ananipisha kwenye appearance, ananipisha kwenye shows, anaitwa Michael Williams Miwi mmoja. Hata kama tumefungiwa tunaweza kuvaa pia.
Okay, birthday. Lakini mpendeza kinoma noma.
Na tukapendeza. Kawaida, an angel. I wanna be angel. I'm tired to be a devil. So this is angel in manyoya fulani, malaika.
Mji mgumu bila Gigy Money bwana.
Inawezekana.
Tupe experience ya kukaa kimya kimziki kwa muda ambao
Oh, uone.
Experience ya
ya kukaa kimya kwa muda ambao uko umefungiwa.
kimya, mimi sinaongea hapa, kwani siongea?
No, I mean sio kuongea, huu muda ambao labda utoe kazi zako za kimziki, fans wakusikii na nini na nini.
Yaani kazi gani? We nyimbo yangu mimi ushaisikia nimetoa boom kubwa kama Mario ipi? Au kama Rayvanny albamu nyimbo 12. This is kind of my life. I'm okay. Napitia lesson, napitia mafunzo na enjoy tu. Yaani nimefungiwa ndio, lakini si kwamba I need to cry kwa sababu kuna watu eti hawana hata maisha yangu na hawajawahi kuhisi watayapata. Na wanalala nje, hawajawahi kula chakula nachokikula, hawajawahi kwenda sehemu nazoenda and they still wish to be good. Kwa mimi kufungiwa miezi 6 si kwamba nashindwa kusurvive.
Sure.
Umenielewa? What I feel is a lesson and I have to go through it.
Naomba utupe labda lesson tatu ambazo umejifunza so far.
Sina hata moja.
Eh bwana Gigy Money vipi?
Ndo napochoka. Lesson nimejifunza ila sina hata moja kichwani. Ipi unaongelea? Oh.
Vipi Wasafi tumeona amepunguziwa adhabu, vipi kuhusu wewe?
Mimi sijapunguzwa miezi 6 ile ile baba, tunapambana vipi? Unataka kunipunguzia?
Amna. Huu ni mwezi wa mapenzi, mwezi wa makopakopa. Tulitegemea labda utakuja leo na shemeji kidogo, vipi?
Nimekuja naye sema hujamuona, hapa macho yako na makengeza. I'm not single period.
Kwa ipo karibu hapa tumuite labda tumuone.
Sio star wala hajaomba interview wala haimbi, sio dancer, sio Mzee Yobo, sio mtu yote. Yaani sio mtu yote, sio Diamond, sio Harmonize. Yaani sio hata Lamigali, sio Bongo Movie, sio. So sio maisha yake vipi? Yeye maisha yake ni kuishi na Gigy Money, kunipenda mimi kumpenda inatosha. Wewe ni nioji mimi, unataka kunijua nioji mimi, tuchefuane na mimi, bwanangu mwache.
Sasa bana kuna video kidogo hapa kati imetembea, tumemuona The Cute akiwa na Mojay.
Any question? Nani?
The Cute akiwa na Mojay na kwa comment kwenye post ya Juma Lokole ukasema mji mgumu.
Nani?
The Cute.
Nani?
The cute, the cute.
Ndo na.
Mwanamuziki mwenzako.
Unamzungumza mimi? Ambalulo.
Mwanamuziki mwenzako wa kike.
Ambalulo ndo
Aristotle alimwambia The Cute, naona unamdangia, unamdangia Mojay, endelea mzazi mwenzako
nani? Mmoja ni nani? Jamani wadudu.
What up, what up?
Mzazi wangu. Kuzaa sio kupata.
Dake Maria.
kuzaa. Kumbe
Kuzaa sio kupata. Kwa sijui mnamuongelea nani. Mimi niko njia panda, gano langu bei wewe.
tumemwona Nandy ametoa ngoma na Koffi, tutarajie labda Gigy baada ya adhabu kuisha unarudi na kasi gani hasa?
Tasikatoe. Isirudi leo la kesho. Yaani ngapata mimba ngangaza premature. Yaani usijali kuhusu mimi, fanya mambo yako. Yeah, yaani alotoa nyimbo atoe, atoe na filamu na series na movie. We're gonna watch it. My life is good, bro. Just know that. Mimi sina haja kumuongelea mtu.
Gigy, Gigy, leo umekuja kwenye uzinduzi wa sister yetu hapa, albamu yake mpya.
Sister yako pia.
Yeah, sister yetu wote. Na nilikuwa nataka kujua ukiangalia lifestyle yake so far kuanzia alipoanza mpaka alipoishia, sio mtu ambaye amekuwa kwenye scandals hapa na pale mpaka hapa alipofikia amekuwa.
Umjui jinsi kuumizwa and everything. Hajafungiwa, yeye alifungiwa na mtu ambaye ashafariki. Yaani alifungiwa na akaonyesha yeye ni legend. So, my dear, when you read about some, listen, umeniuliza unaendelea kupambana.
So swali langu swali
Tupambane, tupishane.
no, basi endelea.
Kwa nikwambie, me I'm not going just because I'm going. Mimi naangalia watu wenye story zao. She's tough. She's just her. She can do things people don't want her to do. Like yeye anafanya anachojisikia. Anafanya anachoamini anaweza. Mimi ndo huyo, mimi ni Jide. I'm commando too, my nigga. Just take it. And we share birthday. Surprise.
Okay. Kuongozana na mzee siku ya Valentine.
Yeah.
Una lipi la kumwambia kwa sababu tuko katika mwezi wa mapenzi huu?
Nampenda.
Oh yeah.
Mheshimiwa, neno moja kwa mama watoto huu katika msimu huu wa mapenzi.
Nakupenda sana.
Tunaona sasa hivi uko nje ya bunge. Je, labda tutarajie nini kutoka kwako kwa sababu ulikuwa muda mrefu bungeni na ulifanya mengi, sasa hivi umetoka.
Niwaambie tu
Nawashukuru sana mashabiki wote, nawashukuru wa Tanzania kwa kuendelea kunisupport, hawajaniacha peke yangu.
Ndio.
Hadi nimekuwa Professor J, maana yake ni kwamba muda mrefu sana niko kwenye game, wako na mimi, lakini kikubwa ni kwamba nashukuru sana. Niko nje ya bunge sasa hizi, lakini najiandaa kwa ajili ya kufanya kazi kubwa sana kwa ajili ya muziki. Najua walinimiss kama mimi nilivyowamiss. Kwa hiyo tuko pamoja sana na niwaambie tu kwamba muda sio mrefu I'm coming back.
Mwanzo tuliona wasanii wa Bongo Flava wanasema kwamba album hazilipi, album hazina mwitikio kihivo. Tunaona dada amekuja na album na kuna kundi la wasanii wengine wanatoa album. Tutarajia nini kwako?
Watu watarajie tu kwamba huu ni mwaka ambao nimepumzika sana. Sikupumzika kiakili kuandika muziki, nimepumzika kwa sababu ya majukumu mengine niliyokuwa nayo. Nilikuwa naendelea kuandika, nilikuwa naendelea kufanya hivyo, lakini nilikuwa nakosa muda kuwepo kufanya kitu. Mwaka huu ni mwaka mwingine, mwaka wa mapinduzi, mwaka wa kufanya ukweli, kufanya muziki urudi kwenye mstari wake. Kama ninavyosema kila siku, muziki unatuhitaji sana sisi. Kuwa shape watu wengine na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo watu wajiandae kwamba Professor J pia mimi ni muumini kabisa wa kuamini kwamba album ndo certificate ya mwanamuziki yoyote. Kwa hiyo kama hapa nimekuja kwa dada kwa sababu tu ya certificate yake na vitu vingine, kwa sababu ametoa album.
Tumeona dada ametoa album na hivi karibuni wewe mwenyewe ulitoa ngoma hii umehusika. Tunataka tufahamu kwenye hilo kwanza.
Kwenye album ya LJD mimi sipo, lakini mimi ni rafiki yangu wa karibu, yeye ni dada mkuu, mimi ni kaka mkuu.
Au sawa sawa.
So yeah, I'm in.
Kama kaka mkuu tumeona umeweza
Ukisikia kuna timu ile inakuaga, kuna timu iko ndani alafu kuna timu iko nje.
yeah.
Sasa mimi ndo napiga miguu yote ile, tuko ndani na nje na vitu vingine kama hivyo.
Okay, tunataka tufahamu Mwanalizombe kwa hivi sasa inaendeleaje na hali ikoje?
Mwanalizombe iko Mikumi kwa sababu ya kuangalia vipaji vya Mikumi. Nilielezea changamoto zake, kuwa na producer wa uhakika. Kama kuna producer huko out there, nyie kuna vyombo vya habari vingi sana hapa. Kama tutapata producer mzuri sana wa kuweza kwenda na mazingira ambayo yapo, tuko tayari pamoja nao. Vyombo vikubwa sana kuliko maproducer tunaowapata. So kwa hiyo muda sio mrefu. Lakini hata baba niliyofanya na Stamina imetokana kwenye studio ya Mwanalizombe kule. Verse yangu mimi nimeingizia Mwanalizombe Mikumi, Stamina aliingizia hapa Tongwe Records kwa Bin Laden, sio? Kwa hiyo studio ina kiwango kama mlivyosikia, lakini tunahitaji maproducer wenye uwezo mkubwa zaidi.
Kuna stori za kugombea urais wewe 2025, hizi kwako zimekaaje?
Profesa, ulikuwa
Ndoto ni ndoto tu mzee. Unaweza ukaamka ukasema kesho nitakota makopo, kesho kingine. Mimi najiona mbali sana. Watu wanauliza kama nitakuwa mbunge tena nigombee 2025. Ninahakikishia sifikirii ubunge tu peke yake. Sababu hata ubunge hapa niko nao. Watu wa Mikumi sasa hivi wana changamoto zao, wananipigia simu 100% na wanaamini kabisa mimi ni mwakilishi mzuri na ni sauti ya watu wa Mikumi. Ndoto yangu inaniambia kwamba lazima nifikirie mbali zaidi. Na niwaambie hata vijana wengine lazima ufikirie mbali sana. Nafikiria kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku zijazo.
Je, ni kipi labda umekiona mpaka ukaamua kuzungumza hiyo kauli yako?
Ni kujiamini tu na kuona kuna mapungufu mawili matatu ya kutengeneza Tanzania. Kuwa mbunge yenyewe ni mwakilishi mkubwa sana. Lakini kuwa rais pia ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unatakiwa kufikiria vitu vya ndani na nje. Na rais ana wasaidizi wake. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi. Rais sio kila kitu kwenye nchi. Ana watu wasaidizi, ana washauri, ana watu wengine. Kwa hiyo yeyote anaweza kufanya. Ni washauri hata vijana. Kina Kabila walikuwa rais wa Kongo akiwa mdogo kama ambavyo vijana wengi hawajui. Miaka 40, miaka 41, 42. Kwa hiyo yeyote anaweza akawa kama unafikisha miaka 40 na vitu vingine kama hivyo.
Tunaona umezungumzia mapungufu. Je, ni mapungufu gani ambayo umeweza kuyaona? Labda unaweza kuyaorodhesha na vitu hizo?
Mapungufu makubwa kabisa ambayo nayaona kwa sasa ni umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa, tunahitaji kuunganisha watu wote wa vyama vyote kwenye maamuzi yote na kwenye mambo yote. Yaani watu wa chama tawala na wapinzani wakae pamoja kwanza. Cha pili, demokrasia. Vyombo vya habari, mimi najua kabisa kuna vitu nitasema hapa mtazima kamera. Mnatakiwa kuwa huru. Vyombo vya habari viwe huru na vitu vingine, lakini demokrasia pia ikae katika mtu, wananchi wachague watu wanaowataka wenyewe, sio watu waamulie watu gani wanataka kuwachagulia. Vitu kama hivyo ni vitu vya pesa, lakini ni vitu vikubwa sana.
nafikiri labda hii ndio moja kati ya sababu ya kusema kwamba labda 2010 2020 25 ulifeli kuwa mbunge.
Mimi sikufeli. Mimi ni mshindi na ndio maana bado nipo na nasema mimi ni mbunge nje ya bunge, lakini sikutangazwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ndio maana nasema kuna mapungufu mengi sana. Ni mbunge asiyetangazwa, lakini sijalalamika kuhusu mbunge aliyetangazwa. Ndio maana nasema nitaendelea kumsaidia kazi nitakapozidi kuendelea kufanya kazi pale. Cha msingi Mikumi inaanza kwanza, watu wengine wanafuata baadaye. Ndio maana hujasikia kuna vurugu, hujasikia kuna lolote. Niliwaambia watu wangu wote kabisa ambao wananiamini na wananikubali, watu wa Mikumi. Mikumi ni kubwa zaidi kuliko sisi wengine wote na vitu vingine kama hivyo.